Ni kwamba jamaa aliyeuliwa mwaka jana na kichwa chake kukatwa na kuibwa bado hajazikwa kutokana na tamaduni za jamii ya Wakalenjin. Sasa wenyeji wanaandamana kuitaka idara ya polisi kuchunguza na kukipata kichwa hicho ndiposa mwili wake uzikwe. Ken Ruto yuko Eldama Ravine na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Ruto, kisa cha kushtua hiki, je, wenyeji wamefikia ama wamefika kwenye kituo cha polisi tayari ama namna gani?
Shukran sana. Niko katika eneo hili la Mumberes Maji Mazuri ambapo kumekuwa na kisa cha ama kifo cha kutisha ambapo kumekuwa na mwanaume aliweza kuuawa na kichwa yake kuweza kuchukuliwa, jambo ambalo limeleta wasiwasi kubwa sana. Na ukiona hapa nyuma yangu ni wakazi wa eneo hili ambao wako na hamaki sana, kwani kuanzia siku ya kuamkia mwaka huu mwanaume ambaye aliweza kuuawa kichwa yake haijaweza kupatikana, na nasikia vile vile viungo vyake vya mwili haijaweza kupatikana. Na vile vile wakati tulipoweza kuwasili katika eneo hili, wakazi wa eneo hili walisema kwamba kumekuwa na ukosefu wa usalama hasa katika eneo hili ambapo imeleta kumekuwa na ile ongezeko la unywaji wa pombe, kisa ambacho kimeletea hali ya kutokuwa na usalama. Ila tu kwa sasa tunaungana na wakazi hao waweze kutupatia kwa taarifa kamili kuhusiana na kifo hicho. Karibu kwenye NTV na utaweza kutueleza kwa nini mwandamana siku ya leo.
Tumeandamana siku ya leo kwa ajili ya haki ipatikane. Kwa majina naitwa Caroline Price. Tumekuja hapa kwa ajili tumefichwa sana. Tunatafuta kichwa huko na pale na huko, lakini hatupati. So tunataka haki itendeke, tupate kichwa ili tupumzishe mpendwa wetu. Asante.
Kwako, karibu kwenye NTV, utaweza kutueleza kisa hicho kilifanyikaje hadi na mweza kutambuaje na kwa nini ibada ya mazishi haitaweza kuendelea ndiposa mweza kuandamana siku ya leo?
Kwa majina naitwa Danson Ruto, mkaaji wa Mumberes Maji Mazuri Ward. Hii kisa imetufikia kwa huzuni sana. Mwanaume mzima wa miaka 32 alikatwa kichwa, kichwa hakuna, sehemu nyeti hapa katikati ya matumbo ikatolewa, hatujui ni nini. Kimila zetu za Wakalenjin sisi hatuwezi kumpumzisha mwenzetu kama hakuna kichwa. Sasa tunaomba serikali chukua hatua, sababu hii tangu hii siku 16 imeisha, mwili iko ravine na kwa saa hii inaoza ravine, na kwa sasa hivi tunapoongea kichwa hakuna. Tafadhali serikali, DCI mmetuma na hakuna chochote ambacho inaendelea. Tunaomba serikali tafadhali utuokoe serikali, sababu tunahitaji security ya kila mtu, sababu hakuna sasa, kwa sasa hivi hakuna mtu mwenye anaingia msituni. Tunaogopa usalama wetu. Tafadhali tu kwa niaba ya watu wetu, leaders wa Baringo mko wapi? Baringo mko wapi? Mtusaidie, saidia, ama sababu hii familia haijiwezi. Tafadhali leaders wa Baringo mkuwe mstari wa mbele, tupate kichwa ya huyu mtu ndio tupumzishe mwenzetu. Ama namna gani?
Unaweza kutueleza ukosefu wa usalama hasa katika eneo hili imekuwa kwa muda gani?
Tafadhali. Imekuwa mbaya sana sababu hiyo kichwa haijapatikana kwa muda wa siku 16, wiki mzima. Na serikali, tuko na serikali, Asila mwenyewe uko wapi? Sisi ni Asila, tunaomba.
Shukran sana Nick. Hiyo ni maki ya wakazi wa eneo hili ambapo wamekuja kwa wingi, kwani wamesema kuanzia takriban wiki mbili kuanzia mmoja wao kuweza kuuawa hawajaweza kulala, kwani kila kuchao wanaamkia kutafuta baadhi ya miili iliweza kutolewa. Ila tutakupa tu taarifa zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kutoka kwangu sina la ziada. Kwako.